Mtu aliyechelewa akapata swala iko katikati au imamu amerukuu, wingi katika musallin wana haraka, wanakimbilia swala, bali wengine wanatawadha haraka haraka na kufanya kosa lingine ambalo tulizungumzia katika siku ya Ijumaa iliyopita, kutokamilisha udhu wake vizuri. Sababu ni nini? Sababu ni kuwa amechelewa na anataka kupata ile rakaa au anataka kupata ile swala. Mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyokuja katika Sahihain na Sunan, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha uqimatis salatu, itakapokimiwa swala kwa wale ambao wako msikitini, fala ta'tuha wa antum tasra'un, musiende katika swala, musiifuate swala, wa antum tasra'un, na nyinyi hali ya kuwa munakwenda mbio, munapupa, muna haraka, musifanye hivyo. Walakin tuha, lakini swala hii nendeni kwa swala, wa antum tamshuna, ilhali nyinyi munatembea, munakwenda polepole kufuata hino swala. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajua kwa watu wanaikimbilia swala kwa sababu hawataki wakose raka au hawataki wakose jamaa. Mtume akawaambia, kule kwenda kwenu polepole, basi mutakachokipata katika swala faswallu. Mkipata raka moja, raka mbili, raka tatu, unchelewa swala inaisha. Idha adraktum fasallu, utakapopata umkuta raka moja mbili, basi swalini. Ukipata jamaa fabiha wa neema. Wa mafatakum, na mutakapochelewa kwa kwenda kwenu polepole kwa kosa rakaa moja, faatimu, baada ya salamu enuka kwa upole ulipize ile rakaa uliyokosa au zile rakaa ulizozikosa. Lakini makosa ni wewe kukimbilia swala. Wengi katika Waislamu wanafanya kosa hili, na kukimbilia swala kwao wanafanya kosa lingine, wanatawadha haraka haraka. Ukimwangalia mtu nyuma miguu yake maji hajafika vizuri, ukimwangalia mtu amesahau kuosha kichwa, ukimwangalia mtu amesahau kuosha misukusuku. Yote haya ni al-isra'u ila sala, wakimbilia swala. La, swala ni ibada tukufu, ndiyo twafaa fastabiqul khairat, ndiyo, lakini katika kuja katika swala twende polepole, bisakinati walwaqara, tupate nusu. Kosa la pili la kumalizia kwa kitu cha leo ni tarku tahiyat almasjid. Ni Waislamu wengi wanakosa tahiyatul masjid, imma kwa kuchelewa kwao, ndio maana wanakosa tahiyatul masjid, wanakimbilia jamaa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake alipokea Abi Qatada radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha dakhala ahadukumul masjida, atakapoingia mmoja wenu msikitini, atakapoingia na wakati alipoingia swala haijakimiwa, ana dakika mbili au tano, au akuja mapema nusu saa, fala yajlis, Muislamu huyu fala yajlis, Mtume amemkataza huyu kukaa hata yusalli rak'atayn, mpaka aswali rakaa mbili za tahiyatul masjid. Ni katazo. Kwa hivyo utakapoingia msikitini dakika tatu ukiangalia swala ikimiwe, dakika mbili au dakika tano, au umekuja mapema kwenye swalatul Juma, khatibu hajapanda mimbar, umeingia nusu saa, Wala yajlis, usikae Muislamu hatta yusalli rak'atayn, mpaka uswali rakaa mbili za nini? Za tahiyatul masjid. Bali maulama wametuambia hata katika zile nyakati manhiyun an, zilizokatazwa kuswali, lakini unaruhusiwa kuswali rakaa mbili tahiyatul masjid. Tuangalie uzito wa hino swala, ndugu zangu Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika mimbar anahutubu, akaingia sahaba mmoja anaitwa kwa jina Salik. Salik akakaa na Mtume fi athnai khutba, katikati ya khutba Mtume akakatiza khutba yake, akamuuliza Salik, je, umeswali rakaa mbili? Hiwar, conversation baina ya Salik na Mtume Muhammad juu ya mimbar, anamuuliza umeswali rakaa mbili? Waumini wamewekwa pause na Mtume Muhammad, khutba imestopishwa kwa sababu tu huyu sahaba ameingia, Mtume akamuona ameingia, akakaa, akamuuliza umeswali rakaa mbili? Akasema la. Akasema Mtume akamwambia qum fasalli, simama uswali tahiyatul masjid rakaa mbili. Leo Waislamu wengi hawana hino sunna, wameipoteza kwa sababu kuchelewa kwao kuja misikitini. Hatuna desturi, ndugu zangu Waislamu, ya kuja mapema misikitini. Tunakaa nje mpaka tunasikia kad qamati sala, kad qamati sala, ndio watu tunakimbia mbio mbio. Tukija pia tunakimbilia swala, kosa. Tukija tunatawadha haraka haraka, kosa. Tahiyatul masjid pia tuikosa. Kama ndugu zangu Waislamu, haya ni baadhi ya makosa mingi ambayo tumeanza kuyazungumzia toka mwanzo. Tushike haya mawili ya leo, pale ambapo tumekosea, ndugu zangu Waislamu, tujirekebishe ili ino swala yetu tuiswali vile vile ambavyo Mtume Muhammad katuambia, swallu kama raaitumuni uswali. Inshallah, mwisho kumalizia ni ilani kwa baadhi ya maikhwa wanauliza hizi durus fupi fupi zetu Ijumaa zinapostiwa wapi au zinapatikana wapi? Allah amzidie khair Sheikh Hussein kwa juhudi yake ya kurekodi maneno ya khair kama haya, na maneno haya yanapatikana katika YouTube channel yake ambayo anaita Mizaaj, Mizaaj, Mizaaj Studio kwa YouTube. Kwa hivyo ukiingia pale utapata durusi za Ijumaa, durusi zile za baada alfajiri, khutba pia ana rekodi. Kwa hivyo hili ni khair, ndugu zangu Waislamu. Ukiingia katika YouTube kama ile, fikisha khair kwa mwenzako ambayo huenda ikawa swala haijui na ameiswali miaka 60, 50, 30 toka abaleghe, kumbe anaswali makosa makosa, na hata kuwa na udhuru mbele ya Allah kuwa ya Allah, mimi swala yangu kwa sijui. Hauna udhuru ndugu yangu Muislamu. Kuna clips kama hizi, kuna durusu tunafundishwa. Kama hukupata nafasi ya kukaa klasini na kusoma, basi hapana, ndugu zangu Waislamu, kun mustami'an, kuweni watu wa kusikia, angalau urekebishe pale ambapo tunafanya makosa katika swala zetu. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala rasulil amin. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Ahsantum wa barakallahu fikum.